Ya wokovu na ukombozi tuliofanyiwa. Hakuwepo mwanadamu yeyote duniani ambaye angeweza kumkomboa mwanadamu. Hakikuwepo chochote kile, kwa sababu ile nguvu ya dhambi ilikuja ikaathiri, ikagusa mpaka ardhi, iliua ardhi, wanyama wote, vitu vyote viliharibika. Mwanadamu alikuwa ni wa hukumu ya kufa milele na kutengana na Mungu. Mungu ilibidi amimine maisha yake tena kwa mwanadamu. Aliachia maisha yake ndani ya mwana. Ndipo waliojua siri hiyo wanaandika nyaraka wakisema, mnatamani mjue ninyi mmekombolewa, ndio, lakini hamjakombolewa kwa vitu viharibikavyo. Hamjakombolewa kwa vitu viharibikavyo, mmekombolewa kwa thamani, kwa dhabihu ya thamani. Mmekombolewa kwa damu ya mwana wa Mungu, na thamani yenu imefichika hapo. Yesu analili, Mungu analilinda kanisa, Mungu analitetea kanisa kwa sababu ya Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya kanisa. Jicho la Mungu liko juu ya kanisa, jicho la Mungu liko juu ya watu wake kwa sababu ya Kristo aliyekufa kwa ajili ya kanisa. Somebody sema haleluya. Wangapi wanaelewa anachokisema? Kwa hiyo anasemaje? Mfahamu nini? Ehe.
Mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa
Si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, ili mpate kutoka katika mwenendo wenu uliofaa.
mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani
Ehe. Bali kwa damu ya thamani
kama ya mwanakondoo asiye na ila.
kama ya mwana kondoo. Kipindi hicho anaposema kama ya mwana kondoo, alikuwa analifaa kwa Israeli. Kipindi hicho mwana kondoo asiyekuwa na ila alikuwa kipindi ametolewa kwenye sherehe hizo za wana wa Israeli. Ilikuwa ni sherehe kubwa kwa sababu ilikuwa inaondoa hatia yote kwa wana wa Israeli. Umenielewa? Wakati wameona mwana kondoo asiyekuwa na ila ametolewa, damu yake ile ikamwagika pale madhabahu na akachiliwa yule mbuzi aliyekwenda kupotea amebeba dhambi. Kwa wana wa Israeli ilikuwa ni shangwe, ilikuwa ni kipindi wanafutiwa hatia, ilikuwa ni kipindi wana amani na Mungu, ni kipindi wanaona ushindi dhidi ya maadui zao, ni kipindi walikuwa wanaona kuinuliwa walipokuwa wameanguka. Ndio maana anaongelea akiwa anasema kama yule mwana kondoo. Mgeukie jirani yako mwambie umekombolewa kwa damu ya Yesu. Mgeukie tena mwambie umekombolewa kwa damu ya Yesu. Thamani yako. Ndio maana wachawi, wewe ndio unawapaga nafasi wachawi. Lakini mchawi anakupigia hesabu, anakupigia hesabu. Haingii kichwa kichwa mchawi kwako. Haingii akiona thamani ya damu ya Yesu. Mabaya hayaingii kwa wapendwa. Mabaya hayaingii kichwa kichwa. Wewe angalia malaika yule aliyokuwa anaharibu kwa Wamisri. Alikuwa anakuja akikutana na damu ya Yesu, mlango ambao umepakwa mimo kwenye mimo yao umepakwa damu ya Yesu. Sorry, sio damu ya Yesu. Damu ya yule kondoo. Haleluya. Malaika alikuwa akija akikuta ile damu, akiona ile damu, Biblia inasema kwamba you will pass over, utapita, utavuka hiyo nyumba. Hiyo nyumba sio nyumba ya kawaida. Ni nyumba iliyobeba thamani, nyumba iliyobeba uwepo wa Mungu. Somebody sema haleluya. Malaika anavuka, anaangamiza, anaenda nyumba ya pili, akiona kuna damu, anapita upande mwingine, anavuka, ana pass over. Mabaya yana pass over because of this blood of Jesus. Wangapi wananielewa? Ndicho ninachosema. Ungejua thamani yako, umebeba uhai wa Yesu. Ile wewe kujua. Somebody sema haleluya. Hebu sema amina kwa nguvu. Mabaya yanapita, kujua tu wewe umembeba Yesu. Mabaya yenyewe yanapita. Kujua wewe umembeba Yesu. Dunia kuangalia, kwa sababu jicho la Mungu, jicho la Bwana liko mchao. Tazama, jicho la Bwana liko mchao. Kuna wimbo mmoja alikuwa anaimba, wanaimba hivi, jicho la Bwana liko wamchao. Ndio kile ninakwambia, jicho la Bwana liko kwa wamchao. Wamchao ni kina nani? Waliobeba thamani ya damu ya Yesu. Hao ndio wamchao, na jicho lake liko juu ya watu hao. Thamani yako haiko kwenye chochote kile. Weka ulinzi wa namna gani kama Mungu hayuko upande wako? Adui atakuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho Petro anawaambia, mmekombolewa si kwa damu, I mean si kwa viharibikavyo, bali Na kwa visivyoharibika. Kama ikana binti, mwambie binti yangu wewe ni wa thamani. Kama ikana binti, mtikise. Okay, kama ni mabinti mekaa pamoja, mwambie tu, kama ni mdogo mwambie dogo langu, kama ni dada mwambie dada. Mwambie dada wewe ni wa thamani. Umekaa na binti, binti yangu, mwambie binti yangu wewe ni wa thamani. Asiwepo wa kukudanganya. Asiwepo wa kukudanganya. Isiwepo idea yoyote ya kukudanganya. Isiwepo wazo la kukudanganya. Wewe ni wa thamani. Umekaa na kijana wa kiume, haijalishi amekataliwa na wangapi, mtie moyo kijana wa kiume. Unajua kuna wengine hata vijana wa kiume wanapigwa chini. Wanapigwa chini tu, anakuja mchungaji.